Mmoja kati ya msanii ambaye amefanya mambo makubwa sana mwaka 2021, jina la Alikiba litakuwa juu kabisa, akiongoza listi ya wasanii wote ambao wanawakilisha gemu ya mziki wa Bongo Flava. Alikiba 2021, tuitoshe kusema kwamba ndiyo king, tunasema kwa Kiswahili kwamba yeye ndiyo mfalme, na sasa hivi anatakiwa kabisa akae kwenye kiti chake cha enzi, apate mirinda nyeusi pamoja na Fanta, lakini bila kusahau nyama choma, kwa sababu mfalme mwaka huu amepita kifalme zaidi. Na story ya mjini ambayo mpaka sasa hivi haijazimwa ni Only One King, album bora kabisa ya mwanamuziki Alikiba ambazo zimewahi kufanyika, project bora kabisa ni hiyo ya Only One King. Ni kwamba Alikiba umekuwa ni mwaka wa mafanikio sana 2021, na mpaka sasa hivi tunazungumza kwamba ni msanii ambaye amefanya mambo makubwa sana, kuingia kwenye tuzo mbalimbali, lakini pia kuachia ngoma ambazo zimetazamwa sana, kuingia kwenye endorsement mbalimbali, show kubwa ambazo Alikiba amezifanya. Hiyo namweka juu kabisa ya kuiongoza list yote ya wasanii wa Bongo Flava ambao wamefanya vizuri mwaka 2021. Only One King album ya Alikiba. Hii ni album bora ambayo inazungumzwa mpaka sasa hivi, albamu ambayo mpaka mwaka unaisha hakuna mwanamuziki yoyote ambaye amevunja rekodi ya Alikiba kwenye digital platform zote, kuwa albamu ambayo imetazamwa sana mpaka sasa hivi, albamu ambayo imeweka rekodi za aina yake, ngoma kali, mziki mzuri wa Alikiba. Watu wanakwambia umesikiliza album lakini hawajasikiliza albamu ambayo ndani yake kuna maneno kama ifinyie kwa ndani, iweke huko, ifanyie hivi, iminyie. Wamesikiliza maneno ambayo yamenyooka kabisa katika album ya Alikiba. Tukumbuka kwamba moja kati ya kitu ambacho Alikiba amevifanya mwaka 2021 ni kwamba alianza na hatua yake ya kwenda kutalii kabisa mbugani, mboga tofauti tofauti. Tunaona Alikiba mwaka huu alienda kutalii, lakini moja kati ya kitu ambacho kilimpeleka kule ni kushawishi utalii wa ndani. Moja kati ya kitu kizuri sana ambacho Alikiba alikifanya, hii ni miezi 10 ambayo imepita. Lakini pia Alikiba alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walitengeneza ngoma ambazo zilikuwa ni za kuomboleza, ambazo zilikuwa za kumomboleza alikuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ni audio ambayo imetazamwa na watu milioni 1 kwenye YouTube ya Alikiba, lakini hiyo ilikuwa sio official, yani ilikuja kutokea kutokana na matatizo ambayo Alikiba kipindi hicho ambayo iliyokumba taifa letu. Alikiba alitengeneza ngoma hiyo, lakini pia project ambayo alifanya na wasanii wa King Music, Alikiba aliwashirikisha wasanii wake, ilikuwa ni ngoma ya Ndombolo ambayo ndani yake alikuwa Abdu Kiba Kituga na Tommy Flavour. Imeangaliwa na watu 829,000 kwenye YouTube. Hiyo ilikuwa ni audio ya Ndombolo, lakini video dance ya Ndombolo hiyo ilikuwa imeangaliwa na watu 1,900,000 kwenye YouTube ya Alikiba. Official video ilitazamwa na watu 7,600,000. Kwa hiyo unaweza kuangalia kitu ambacho Alikiba alikifanya. Moja kati ya kitu kingine ambacho Alikiba pia kilisurprise watu wengi sana ni kolabo ya Alikiba kumshirikisha memba katika kundi la P Square, moja kati ya kundi ambalo pia limeweka historia la kurudi tena mwaka 2021, kundi ambalo lilivunjika, lakini mwaka 2021 ikawa mwaka wa bahati kwa Alikiba, lakini pia mwaka wa bahati kwao kuweza kurudisha kundi hilo. Namzungumzia P Square, Rude Boy na P Square kufanya collab bora kabisa ambayo imekuwa gumzo sana sana kila kona Tanzania na Afrika Mashariki. Anazungumzia kwamba Salute, mmoja kati ya ngoma ambayo pia imetazamwa sana, audio watu 1,800,000 audio tu, video kwenye YouTube watu 6,100,000. Alikiba alizidi kuchanja mbuga mwaka 2021 na kuweza kuwa kati ya ambassador wa kinywaji bora kabisa, kinywaji maarufu duniani. Nazungumzia Power Horse. Watu wengi tumezoea kuiona Power Horse pale Manchester City wakiwa wanacheza katika dimba lao la Etihad. Tumezoea kuona pale kwenye mabango ikiwa inapita kinywaji kikubwa sana hiki cha Power Horse. Kwa Alikiba aliweza kuwa ambassador kwa wasanii ambao wanatokea Tanzania, lakini pia hata Afrika Mashariki. Moja kati ya heshima kubwa sana ambayo Alikiba ameipata ni dili hilo. Lakini pia moja kati ya ngoma ambayo pia Alikiba ilikuwa ni kubwa sana kwa upande wake ilikuwa ni featuring Mayorkun, nyimbo ambayo ilikuwa inajulikana kama Jiras, nyimbo ambayo audio imetazamwa na watu 1,300,000 na video ikatazamwa na watu milioni 9. Mwaka wa mafanikio wa Alikiba ni mwaka huu 2021. Lakini pia ngoma nyingine ambayo ilikuwa ni remix amefanya na Maudi Aika ni featuring Alikiba. Hii ni audio imetazamwa na watu 1,900,000, lakini video ambayo ameitoa mwezi mmoja uliopita ya remix hii ya CEO ya Songi Songi imetazamwa na watu 1,400,000. Kwa hiyo unaweza uka imagine hapo ni ngoma kubwa sana ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri, lakini pia imetazamwa sana video na audio. Mishi kubwa sasa ambayo ilikuja ikagonga vichwa vya watu wengi sana ni album ya Only One King ya mwanamuziki huyu Alikiba, mwanamuziki ambaye amewafanya wanamuziki wengine wakae chini na kuminya project zao zisitoke kwanza. Kusema kwanza jamani, hichi kitu gani ambacho mfalme wa Bongo Flava amekuja nacho? Ni hii project ya Only One King ya mwanamuziki Alikiba, mwanamuziki ambaye inasemekana kwamba wasanii wakubwa wa muziki wa Bongo Flava walitulia kwanza na kukuna vichwa, tuachie tusiachie, tuachie album zetu ama tusiachie, kwa sababu ya ngoma kali, ngoma bora kabisa, kama ambavyo nimetoka kuzungumza hapo awali kwamba nyimbo ambazo hazina ifinyie kwa ndani wala ikatikie taratibu wala fanya hivi, nyimbo ambazo zimesimama na nyimbo ambazo unaweza ukasikiliza popote ukiwa na familia, nyimbo ambazo zipo katika Only One King album. Tuzungumzie ngoma namba 16, nyimbo 16 katika albamu hiyo. Nyimbo namba 16 ambayo amemshirikisha Mkali Sarkodie kutoka Ghana, nyimbo ambayo audio kwenye YouTube imetazamwa na watu 305,000. Lakini pia nyimbo ambayo inafuatia alifanya na wasanii wake kama ambavyo nimewatajia huko, nyimbo namba 15 ambayo amewashirikisha wasanii wake wa King Music akiwa Kituga, Tommy Flavour, Abdu Kiba na Alikiba mwenyewe. Lakini ngoma yangu bora kabisa ambayo kwa upande wangu mimi ambayo imetazamwa na watu wengi sana audio, nyimbo ambayo ukisikiliza inakupa feeling ya kitu fulani hivi, nyimbo ambayo inahamasisha. Tunapokuwa kwenye mahusiano bwana, tutangulize sana utu pasipo kitu kingine chochote. Yaani utu ni bora sana pasipokuwa na mali ama vitu vingine kama hivyo. Nyimbo ambayo imeandikwa na msanii mwingine kutoka King Music ambayo japo hajawekwa official sana, lakini story ni kwamba inasemekana ni msanii ambaye yuko ndani ya King Music. Lakini hata Alikiba wakati ana release albamu yake ya Only One King alimtambulisha mbele ya watu ambao walikuwepo pale Serena kwamba ni msanii wa King Music ambayo watu wanamjua kama Vanilla. Ni msanii kutoka Rock City Mwanza. Hata juzi alipoenda Mwanza alimtambulisha kwa ndugu zake kwamba hii ni damu yenu jamani, huyu anatokea hapa. Ameandika nyimbo hii bora kabisa ambayo inaongoza kwa audio kwa kutazamwa na watu wengi sana, watu 1,700,000, utu ya Alikiba, namba 14 hiyo. Lakini ngoma namba 13 alifanya na Sauti Sol, moja ya wasanii ambao pia wakikutana wanafanya jambo zuri sana ni Sauti Sol na Alikiba. Tukumbuke kwamba walishia kutengeneza project ambayo pia ilikuwa ni kubwa sana miaka iliyopita, ilikuwa ni project ya Sauti Sol featuring Alikiba. Kwa hiyo wamekuja kurudiana tena kwenye albamu yake, watu 446,000 wameangalia. Ngoma ambayo wamefanya na Black Diamond, ngoma pia ambayo pia ilizuia kwamba ni trending, lakini pia kuitumia jina ya Black Diamond kama ilikuwa ni dongo kwamba mimi naweza kufanya na Diamond mwingine pia, sio lazima nifanye na Diamond wewe, naweza kufanya na Diamond mwingine kutoka Ghana pia, ikawa ngoma kubwa sana, imeangaliwa na watu 970,000. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo iko katika list ya Only One King namba 12. Namba 11 ipo Gimme ya Alikiba, ngoma ambayo imeangaliwa mpaka sasa hivi na watu 400,000, mmoja kati ya ngoma bora. Khaligraph Jones na Alikiba, ngoma namba 10 imeangaliwa na watu 510,000 kwenye YouTube. Point Ranking na Alikiba, mdogo bwana mdogo. Hii nyimbo ilizua maswali mengi sana, watu wakisema bwana hilo ni dongo bwana, anamtupia mchizi. Nadhani ninaposema mchizi watu wengi watakuwa wanaelewa, anamtupia mchizi bwana, kwamba we bwana mdogo sana, tulia. Na watu wameuona bwana mdogo wake kwamba amemkalisha bwana, kwa kifupi mwaka 2021 amemkalisha kweli kweli. Mpaka story ikaanza kusema kwamba mchizi amegoma kutoa album, ameghailisha, amesitisha, Kabisa anaisubiria 2022, Bwana Mdogo featuring Patoranking. Lakini Alikiba Infidele, mmoja kati ya ngoma pia ambazo zimefanya vizuri, nimetoka kuizungumzia hapo awali, ngoma ambayo fanya vizuri kweli kweli. Alikiba featuring Nyashinski, mmoja kati ya msanii kutoka Kenya ambaye anapendwa sana na Watanzania, Nyashinski. Lakini pia inasemekana ni mmoja kati ya msanii ambaye mpaka kukubali ufanye naye kazi ni issue sana, Nyashinski. Alikiba amefanya naye ngoma inaangaliwa na watu 456,000 kwenye hiyo ni kwenye YouTube tu, sio kwenye platform nyingine. Alikiba featuring Rude Boy, hiyo nishaizungumzia, ipo kwenye Only One King namba 6. Alikiba Sitaki Tena, moja kati ya ngoma bora kabisa ambazo zipo katika album ya Alikiba. Nasema sitaki tena. King Kiba wewe. Ngoma bora kabisa kwenye tracklist namba 5, lakini Alikiba featuring Maiko nimeizungumzia, ipo kwenye Only One King album. Imetazamwa kweli kweli. Alikiba Tommy Flavour, Kituga Abdukiba Tamba, mmoja kati ya ngoma kali pia. Lakini pia mmoja kati ya msanii ambaye yupo katika ngoma hii Tommy Flavour, ambaye pia ameshiriki kwa kiasi kikubwa sana katika kuandika albamu hii. Ngoma imetazamwa na watu 502,000 kwenye YouTube tu. Alikiba Amor watu 297,000 kwenye YouTube. Lakini ngoma ya Oya Oya, video ya kwanza kabisa kutoka kwenye ngoma ambazo zinawakilisha Only One King album ya Alikiba. Hii audio imeangaliwa na watu 195,000, lakini video watu 3,600,000 wameitazama video. Moja kati ya album kubwa sana na albamu ambazo zimekuwa tishio mwaka 2021 ni hii, lakini video ya Patoranking na Alikiba imeangaliwa na watu milioni 3. Moja kati ya mafanikio makubwa ambayo Alikiba ameyapata mwaka 2021 kwenye mziki wake ni pia kuitwa kwenye tuzo za Afrima mwaka 2021, akiwa pia anagombania kwenye kipengele cha mwanamuziki bora Afrika Mashariki, japokuwa kwamba alikuwa Alikiba, alikuwa Diamondplatnumz, alikuwa Eddy Kenzo na wasanii wengine tofauti tofauti kutoka Afrika Mashariki, lakini hakuna msanii yoyote ambaye anatoka Tanzania ambaye aliweza kuchukua tuzo hiyo. Tuzo hiyo ikaenda kwa Eddy Kenzo kutoka Uganda. Lakini kwa Alikiba kuwepo kwenye nomination za tuzo za Afrima mwaka 2021 ni moja kati ya mafanikio makubwa sana ambayo Alikiba ameyapata mwaka huu, kutokana kwamba tujue kwamba albamu yake imetoka mwishoni mwa mwaka. Kumbe mpaka kuingia kwenye tuzo hizo ni kwamba waliangalia kazi zake ambazo amezifanya nyuma kabla ya albamu yake, lakini kwa kitu ambacho amekifanya mwaka 2021, basi ni dhahiri kwamba Alikiba mwaka 2022 anaweza akaenda kuchukua tuzo hizo kubwa kama ya Afrima, tuzo za MTV Base, lakini pia tusishangae kuja kumuona Alikiba kwenye tuzo kama za BET Awards. Moja kati ya ndoto kubwa pia nadhani kwake ni kuingia kwenye nominees za tuzo hizo kubwa kabisa duniani za MTV, za BET Awards mwaka 2022. Lakini pamoja na yote Alikiba kufanya vitu vingi mwaka 2021, lakini ameahidi bara jingine kulifanya mwaka 2022. Watu walitegemea kumuona Alikiba kwa sababu ameachia albamu yake, basi itapita gap miaka mingapi fulani hivi, miwili mitatu, Alikiba kuja kutoa albamu nyingine. Lakini Alikiba amesema sipoi, kama hajatoa mwaka huu ameniogopa. Baada ya kutoa albamu yangu akachimba, akaghailisha, mimi sitoi, natoa 2022, basi 2022 nadili naye tena. Alikiba ametangaza kuachia albamu nyingine mwaka 2022. Kwenye peji yake ya Twitter, Alikiba ameposti ujumbe huo ambao ukimuonyesha kwamba 2022 anaachia nyingine, yani anakuambia tunaishi wote jino kwa jino. Alikiba bwana amewatisha watu wengi. Album hazitoki, EP hazitoki, track moja moja hazitoki kwa kuhofia mzigo ambao Alikiba ameuachia. Album nyingi zimetoka, watu wamezungumzia kwamba zimebuma kwa sababu ya madini ambayo Alikiba ameachia mwaka 2021. Kwa hiyo unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na story ambazo nimekuletea ambazo zinamhusu mwanamuziki Alikiba, lakini pia zungumzia kwa ufupi zaidi Alikiba kutangaza kufanya bara lingine mwaka 2021. Acha komenti yako hapo. Nahisi watu wanaozungumzia kwamba maneno yameshaanza anza kwamba hii anataka sasa kumpoteza moja kwa moja Diamond kwa sababu albamu yake ambayo ameachia 2021 Imemtisha mchizi, hajaachia, yani mchizi kaogopa. Kwa hiyo acha komenti yako hapo. Je, Alikiba kaona nini hasa 2022? Anataka mpoteze kabisa mshikaji ama vipi? Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi, lakini kwenye Instagram tucheki kama TOPLEVELTZ. Mimi pia ni cheki kama Ngovi TZ kwenye Instagram tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.